Niita Amiri Simba maarufu kama Director Simba.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo leo tutaangalia vitu ambavyo hizi element characterization tutaangalia. Kitu cha kwanza kabisa katika element hizi katika matendo ya msanii kuna kitu kinaitwa action, yani vitendo vya msanii ambavyo kitu cha kwanza action. Msanii lazima awe ana matendo. Kitu cha pili speech, kuzungumza. Kitu cha tatu wanasema behavior. Hapa behavior ambayo ni tabia. Hii behavior imegawanyika sehemu mbili, negative or positive, yani matendo mazuri na matendo mabaya. Kwa hiyo msanii anaweza tukamjua kutokana na matendo ama vitendo. Msanii tunaweza tukamjua huyu ni mtu aina fulani. Yani hapa tunataka tuutambulishe uhusika wa msanii.
Mhm.
Unaweza yani uhusika wake unaweza ukafahamika kutokana na nini? Na matendo ama mazungumzo yake. Tukajua huyu ni mtu mwenye tabia ya hali fulani, yani ya aina fulani. Labda huyu ni mbishi, huyu ni mtu mkorofi, huyu ni mtu mpole, kutokana na speech na matendo yake. Kwa hivi vitu viwili. Kitu cha tatu behavior, tabia yake. Yaani mwenendo ambaye atakauonesha, aidha utaweza kuwa mzuri ama mbaya. Kwa hiyo hivi vitu ndio tutakuwa vikubwa sana vinambeba msanii.
Mhm.
Kitu cha nne react, mapokeo. Mapokeo yake lazima awe na mapokeo. Umeona? A react na awe na reaction pia ndani yake. Kwa hiyo hapa tutaangalia mapokeo. Kitu cha tano
Ulisema kuna action na reaction. Mhm.
hapa kitu cha tano wanasema physical appearance. Huu wanasema muonekano wake wa nje, muonekano wa mhusika kwa nje.
Mhm.
Hapa tutamwangalia, yani msanii kabla hajazungumza tunaweza tukamjaji kwa muonekano, tukamtazama tu.
Muonekano yeye alivyo. Hapo unajua kabisa huyu anawasilisha ujumbe gani.
Yani mfano nikakutazama mimi na Salma tukakutazama wewe Ana, tukasema wewe Ana ni mtu, tukaanza kuhisi kutokana na wewe jinsi mtazamo wako tunavyokuona, umbile lako, muonekano wako, tukaanza kuhisi kwamba wewe ni mtu wa tabia hizi na hizi, wewe atakuwa na tabia 1 2 3 4 5.
Mhm. Ndio. Ndio.
Lakini unapoingia ndani zaidi ndio unaweza ukamjua mtu kiundani. Kiundani ina maana ndio kama ile tunakwambia hebu fanya kitu fulani.
Mhm.
Ukianza kufanya kitu fulani ambacho ndio kitendo, tunaanza kujua kumbe huyu tulikuwa tunamfikiria hivi, lakini huyu ni mtu wa namna hii, wa matendo haya.
Wa matendo haya.
Kwa hiyo wanasema kitu cha sita instruction.
Ndio.
Hii instruction ni kwamba ni namna msanii mwingine anavyopokea matendo ya mhusika mwingine. Umeona? Hii yani msanii mwingine anavyo, namna ya msanii mwingine, yani mhusika, kama wewe ni mhusika unapokea matendo yangu mimi.
Namna msanii anavyopokea matendo ya mhusika mwingine. Ndio. Mhm.
Yani ndio wanaiita instruction.
Napokeaje?
Kwa mfano, yani ile wanasema tuna mimi nakuelezea jambo labda la msiba.
Ndio.
Namna wewe unavyolipokea lile jambo la msiba ndio inasimama kama instruction.
Mhm.
Umeona? Wewe unapokea vipi taarifa yangu? Sijui umenielewa?
Kabla ya kuendelea, mi nataka nifahamu kwamba muonekano wa nje ambao umezungumzia Simba, muonekano wa nje unaweza uka mbona muonekano wa nje unaweza ukamshawishi vipi yule mtazamaji ukamshawishi kwa pale kwamba yes, hapa kuna kitu,
Ndio. Kuna kitu ndani yake.
Yani katika
au mtu muonekano wa nje unaweza ukasababisha vipi mtu akapenda kitu ama akasema hapa hapana. Nadhani ushanielewa.
yani namna tuchukulie tulivyoumbwa binadamu.
Ndio.
Yani binadamu kuna matumizi ya lugha ambayo tunashindwa kuiweka sahihi kwamba huyu anivutii. Sisi tunasema huyu mbaya. Lakini ukija hapo hapo huyu anivutii ila huyu mbaya.
Ehe, yeah, hiyo huwa tunashindwa kutofautisha kwamba hakuvutii wewe, sio kwamba ni mbaya.
Wewe unataka useme huyu anivutii mimi, lakini usiseme mbaya kwa sababu mbaya ni kitu ambacho umekitengeneza wewe ndio kinakuwa kibaya.
Ndio.
Lakini alichokitengeneza Mungu sio kibaya. Ni kwamba tofauti ni hivi kwamba tunaweza tukamjaji mtu kutokana na muonekano wake. Tunaposema muonekano wa nje ni muonekano reality, kwamba tunamwongelea Davi ni mtu mwenye urefu huu, mwembamba, mweusi, ana kovu kichwani. Tunamjaji kutokana na tunavyomuona yeye. Yaani kwamba Davi ana uwezo wa kuwa mtu wa aina fulani, au Davi hawezi kuwa mtu wa aina fulani kwa kumuona. Lakini huyu Davi wakati tunamuona tunasema hawezi kufanya tendo fulani, tukimpa afanye vitendo anaweza akafanya kuliko yule ambaye tunamuona kwa macho yetu kwamba huyu ni jambazi.
Anaweza
Lakini Davi akakuonesha matendo mengi ya kijambazi kuliko yule ambaye kweli ana uhalisia wa nini? Wa kijambazi. Kwa hiyo msanii pia anaweza akabebwa na muonekano wake wa nje. Maana muonekano wa ndani ni paka afanye kitendo.
kwamba huyu anaweza kitu fulani.
Yani kwamba unaweza ukamwangalia tu mtu ukasema ili kaka baba hili limekaa kikatili. Ama huyu mwanamke kakaa kimalaya. Si unaona ile mtu unamwangalia macho nini, yani alivyo alivyo anavyojiweka weka unasema ili shangingi. Lakini yule dada ukimwingia kindani sio nini?
Sio shangingi.
Sio shangingi. Ndio maana tunaposema muonekano wa nje. Na ndio maana tukasema speech. Yani speech uongeaji wake tu unaweza ukakupa mtu huyu ni wa tabia fulani. Mtu ni wa majungu majungu. Maana mbona nani wanongwa.
Wanongwa huyu.
Umeona?
Lakini ili hali ukiingia Kuifuatilia sio hivyo.
Ukienda kindani sasa pale kwenye characterization, yani namna mwandishi anavyomchambua msanii, yale anavyomnyambulua, ndio unaweza ukakuta zile tabia ana, lakini muonekano wa nje anaonekana ana zile tabia kwamba yeye ni shangingi, ni mtu wa aina fulani. Kwa hiyo hapa msanii pia anahusika. Kitu cha saba anasema dialogue. Maneno yale lazima awe na maneno, umeona, ambayo awe na uwezo wa kumeza zile pale ambazo atakuwa kapewa, umeona. Alafu kuna kitu wanasema indirect characterization, huwa inamuelezea mtazamaji mhusika anavyoonekana au mhusika ana muonekano wake upo vipi. Hii hapa indirect. Kwa hiyo kuna indirect na nani na direct characterization. Umeona? Hapa indirect ni muonekano na matendo ya mhusika vinavyoonekana moja kwa moja.
Indirect inaelezea vipi?
Umeona? Kiundani zaidi. Hapa direct ni kama hapa tulivyokuwa tunasema anaonekana mwanaume mrefu, mweupe, yupo hivi na hivi na hivi, unamuona kwa macho. Lakini hapa unamchambua kiundani zaidi, unaingia kiundani zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo hii indirect unaingia kiundani zaidi kuangalia muonekano wa matendo yake ya mhusika.